Imekuwa serious sana hii ya Tukutane Guest, ngoma namba 1 kwenye EP. Yani kama imekuwa serious sana, yani vitu vyote ambavyo vimezungumzwa ndio vyenyewe, alafu sasa sema P nini ilikuwaje?
Na
Unajua, yani iko serious sana bana.
Nilikuwa najaribu kugusa mambo ambayo mara nyingi watu wanakutana nayo kwenye maisha yetu ya kiwango cha kawaida kabisa. Na simu hapo ilihusika tu kumuita huyo mtoto eneo la tukio.
Yeah.
Lakini the point ilikuwa pia kuongelea hata na hilo eneo lenyewe la tukio lilivyo.
Matukio.
Kwamba imebidi tu aitwe kwa sababu uchumi ndio ulikuwa umeangukia eneo hilo. Lakini hilo eneo hata kama uchumi mdogo jamani, basi at least mboreshe.
I say
Zile feni zinazungukaga namba 2 tu.
P una experience sana na hizi guest inaonekana za Uswahilini hizi, uongo?
Nasafiri sana.
It's not about kusafiri. Mimi naamini huko unapokusafiri huko, P bwana, ukisafiri mara nyingi unakuwa unaitwa bwana P, B, P kuna show hapa, unakuta hoteli mandhari nzuri nini. Hizi za Uswahilini unajua umezungumza hizi.
Si unajua kuna zile bwana tulale kidogo hapo Mlandizi afu kesho tumalizie safari.
P kama unamuua steering hivi rafiki yangu. By the way, congratulations na mimi nimefurahia sana ya idea ya Simu na Matukio kusema kweli.
Yeah.
Kwa sababu sikutarajia, mimi binafsi sikutarajia, lakini nikasema okay, P anabakia kuwa P.
Ndio.
Yani unajua P Mawenge anabakia kuwa P Mawenge. So anauendeleza yani ule uP wake because sio kitu kigeni kwa mtu ambaye amesikiliza album kama Mwingi wa Habari, eh?
Kabisa bro. Yeah.
Sio kitu kigeni.
Naam, wanaona ni marudio tu.
Ya, sio kitu kigeni kwamba pia anaweza kufanya utunzi mkubwa.
Kuaddress jambo kwa namna nzuri au kubwa.
Yeah. Kwa hiyo lakini sasa the idea hii iliyokuja nikasema hapana, ngoja nizungumze na P kwanza atuambie what exactly kilikuwa cha kwanza kabisa kichwani. Yani cha kwanza kabisa Simu na Matukio EP. Yani sijui ulianza kuwaza nini hapo?
Huwezi amini wimbo wa kwanza ulioleta idea nzima ni wimbo unaitwa Mademu wa Instagram.
Mademu wa Instagram. Yes, okay.
Yes.
Ndio ulikuwa wa kwanza ule?
Yeah. Ule ndio wimbo wa kwanza na ambao ndio ulidevelop idea nzima iende hivyo.
Ala, okay.
Yes.
Ilikuwaje? Hebu manake pia hata huu wimbo wenyewe ni wimbo ambao upo kwenye pointi zangu hapa kusema kweli kabisa, nikisema kwamba nikasema huu nitaongea mwenyewe na P atuambie kwamba nini hasa ambacho alikuwa nacho, kwa sababu tutaugusia kidogo, lakini tuanzie hapo.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Tuanzie hapo hapo ilivyokuja hiyo the idea mpaka ukaja ukaamua sasa uje na EP.
Yeah, mwanzo nisema nimeona Instagram na mitandao mingine. Instagram imemwakilisha tu, lakini mitandao mingi watu wamekuwa ndio wakianzia mahusiano huko.
Yeah.
Na wengine inadumu, wengine inaishia kati, lakini wengi unakuta wametokea huko. Mtu anakuambia tulikutana tu mtandaoni tukawa washikaji na nini na mambo yakaendelea.
Yeah, definitely. Yeah.
Lakini sasa pia huko mitandaoni kuna tokeaga watu ambao ndio wanakuja kuwa madhara hata kwenye maisha yetu. Yani mtu ana historical background yake kabisa ambayo wewe hujawahi kuijua, lakini kwa sababu tu umemuona mzuri anavutia kwenye picha zile na nini, ukaingia mazima, then unakuja kufanyiwa tukio ambalo linafanya mpaka familia yako yote inakuwa ina regret, inajutia wewe hata kujihusisha na mitandao.
Yeah.
Kwa hiyo nikasema nisiwasilishe kwa namna kali hivyo, acha niwasilishe kwa namna ambayo inaweza kuwa inafurahisha vile vile, lakini inafunza.
Okay. Okay.
Yaani kwamba pia ametuambia amekutana na msichana ambaye alimtegemea yuko kwenye muonekano huo au kwenye tabia hizo akiwa mtandaoni. Alipokutana naye kumbe muonekano ni mwingine na pengine hata tabia zingine kabisa.
Zingine. Okay.
So hiyo nimeiwasilisha kwa namna rahisi, lakini inamfunza mtu kwa namna zile ngumu pia.
It makes a lot of sense, yeah?
Yeah, so wakati nimefanya huu wimbo, baadhi ya watu ambao walikuwa wakiusikiliza wanafurahia sana, wanasema oh, ile idea ni kali, unajua ile idea ni kali, ni kali. Then nikafikiria nikasema, lakini mambo yanayotokana na simu ni mengi, sio hili peke yake.
Yeah, sure.
Kwa nini nisiongeze mengine?
Okay.
Ndio nikapata wazo la kufungua na hizo ideas zingine zingine pia.
Okay.
Yes.
Sawa sawa. So kumbe tulianzia hapa. But P, this idea ya mademu wa Instagram nilivyoisikiliza vizuri nikasema P, huoni kama inaweza ikakuletea chuki pia?
Yeah.
Ni kama vile umewadisi masista du wa Instagram. At the same time probably kuna mademu ambao wanakuzimia P.
Unajua wanamzimia P kule na lakini wao ni fake, unajua. Yani ni fake.
Ndio.
Of course wapo fake, tunawajua.
Wengi sana.
Wanafanya vitu fake.
Yes.
So anaweza kuwa anajistukia. Let's say kwa mfano mtu anataka amekuona pia anashindwa hata kuja kukuomba hata picha kwa sababu anaona kwamba mimi si ndo demu yule wa Instagram, mimi ndo fulani, anakuambia mimi ndo fulani, lakini ukimuona kibungo, yani sio kama vile.
Atanichukulia. Mimi niwaambie tu kuwa hiyo isiwafanye mkaichukulia personal, siwafanye mkaichukulia serious, ni sehemu ya entertainment, na naamini wengi tu ambao wako mitandaoni, sio wote wanaweza kuwa wana character za namna ambayo mimi nimeiongelea.
Yeah. Okay.
Mimi nimeongelea tu kwa wale wachache ambao wanaweza kuwa na character hizo. Kwa hiyo haitufanyi tuogopane, ile inafanya tuwe makini.
Pia amewasaidia kunguni kweli, yani mademu wa Instagram wala, japokuwa ameomba msamaha au mkimtindo kwamba, lakini najua kabisa mtakuwa mmemind, msimind bana P pia anafikisha tu ujumbe, ila mademu wa Instagram afu sijui kwa nini mwanangu, kila nikisikiliza wimbo kuna picha inanijia.
Acha bwana.
Kuna picha sio ya manzi, yani ananijia zaidi. If you know what I mean, zaidi tu nisamee bwana. Lakini kila nikisikia mademu wa Instagram picha inaonijia inanijia zaidi yani. Sijui kama unataka kutoa remix mwanangu au vipi, ila mademu wa Instagram na zaidi yani.
Zaidi huyu. Lakini ni mmoja kati ya watu wa kwanza kuupenda huu wimbo.
Mimi lazima, yani lazima najua.
Kabla sija release sijapata yake wananiambia, "Oe, unajua ile demo Instagram ile wangu noma ile itoke ile." Kabla hata wazo la EP alijaje.
Yeah.
Yeah.
Kuna ile meme ile ya hivi, unaijua ile? Hivi. Kuna yule mzee Zuma alifanya hivi, eh? Mzee Zuma yule wa South Africa. Kuna ile meme alifanya hivi.
Yule
Kwa hiyo yani hiyo ngoma na zaidi ni
Yaani mshazali.
okay. Tumwache tu zaidi, tutaongea siku nyingine ndugu yangu. By the way, mademu wa Instagram ilikuwa ni track nyingine ambayo kusema kweli ilivutia sana.
Yeah.
Na when you sit down kuandika the whole EP, Mawenge, ili kuchukua muda gani kuweza kuyaoanisha haya mawazo, unajua mpaka kuja kuikamilisha hii EP?
Ndio. Almost miezi mitatu.
Miezi mitatu, eh?
Miezi mitatu.
Sio mchezo, sio mchezo.
Yes.
Yeah.
Na miezi mitatu kwa sababu kuna wakati ilikuwa nianze kurekodi ambazo nimeshaziandaa, lakini pia nipate muda wa kuandika zingine zinazotakiwa kuwepo.
Exactly.
Kwa sometimes unaweza ukawa umeenda kurekodi, umepata umemaliza wimbo lakini chorus bado. Kwa hiyo unaanza kusumbukia kutafuta mtu wa kufanya chorus, wakati huo unatakiwa pia uendelee kuandika kitu kingine.
Yeah. Yeah.
Kwa hivyo ndo vitu vifaa ni delay kidogo.
Okay.
Lakini nashukuru kuwa kila kitu kikawa sawa na ikakamilika kwa muda ambao mimi nilikuwa nimeutarget. Kwa sababu mimi nitaka nivyo release wimbo wangu ambao ndio official, kama official release ambao ni Champion mwezi wa 4 tarehe 26 Muungano.
Champion, yeah. Yeah.
Then after hapo ilitoka sijui Malizaji Luku nini, zile zilikuwa tu rubbish ambazo zilikuwa zinashindana na rubbish zingine.
Okay.
Lakini official track ilikuwa ni ya mwisho kabisa Champion.
Okay.
Then nikasema ni relax nianze ku create sasa hiyo EP yangu taratibu. Kwa hiyo mwezi wa 5, wa 6 mpaka wa 7 nadhani nilikuwa nimekamilisha mimi sehemu zangu, nilikuwa nahitaji za wahusika ambao ndo kama customer care ina mdada ndani, lakini pia ina Fobi pale, na kuna nyingine amefanya Franken Kitukio, kuna nyingine amefanya mdada mwingine anaitwa Tati.
Okay.
Kwa hiyo hao sasa ndio wakawa kwenye process za kuwamalizia malizia kwenye kazi, kwenye EP.
All right. Na mimi nataka tu your experience. Hii experience ni ya kweli nini mwanangu? Maana kuna matukio hapa naona kama umeyapiga ya kweli. Eh?
Hiyo mimi ilikuja baada ya kuona sisi tuna group letu fulani hivi la mambo ya wasanii wa muziki.
Sawa.
Ushaelewa bwana.
Yeah.
Na kwenye hilo group kuna sheria ya kutotuma link au tangazo lolote. Hapo ni kudiscuss mambo yanayohusiana na ambacho kimetuleta kwenye hilo group. Of course tuko wasanii tu wa muziki mule.
Okay.
Lakini haujakaa dakika mbili unashangaa mwana fulani kaeka link pale ngoma yangu mpya.
Link.
Afu anachojitetea ni kwamba mimi nilikuwa nimemaki magrupu yote. Mwingine mara kaeka tangazo leo nitakuwa kwenye interview na Jabir Saleh. Kwa hiyo sasa hukumu zikaanza kutoka.
Yeah.
Bwana, tutakutoa bwana, hii mara ngapi? No, samahani sana.
Akija mwingine akituma, ukimwambia oya, hujui sheria, tunakutoa. Ah, mbona fulani amkumtoa, mlimuonya mara tatu.
Yeah.
Sasa inamletea ugumu admin kwamba kweli fulani mimi nilimuonya tusikumtoa mara tatu amekosea.
Okay.
Sasa huyu kwa nini mtoe? So nikaona situations za maadmin ni ngumu sana kwa sheria ambazo zikogo kwenye magroup. So mimi nilichofanya kuweka ile group la wasanii humu, nikasema nicheze kwa sababu mwisho wa siku nataka tu entertain vile vile. Nicheze na vile ambavyo viko mitaani vinazurura. Tunaona kwenye mapicha unakuta Barnaba amepiga picha na kigauni. Kweli mtaani watu wanaanza kuuliza Barnaba mbona amepiga picha na kigauni na nini? Yeye ana sababu zake. So mimi kule nikiileta naileta kama story ambayo inaendelea kwenye magroup. Lakini huko nje ni story ambayo ipo kawaida.
Okay.
Yeye ana namna zake na sababu zake.
Nimeona kuna hiyo ya Barnaba kupiga picha na kigauni, afu kuna ya Chidi Benz na MX Kata umeitaja, mkasema mbona kama mengine ya kweli humu rafiki yangu unapiga.
Ah, si ndio hayo yanayosema sasa yanaendelea huko nje. Mimi nayaleta kama ni mijadala kwenye group, lakini ukweli yana uhalisia pia.
Yeah. Mauasama anakutumia link sana nini pia.
Hapana.
Kwa hawa ndio wameunga, lakini kuna mengine umepiga kweli P. Unajua P unakuwaga una uchokozi fulani hivi.
Najua lengo lako.
Mimi sina lengo bana, mimi nauliza tu Mimi nauliza tu bana. Kuna vingine vya kweli, kuna vingine unaona, kwa hiyo au unataka tuishie hapa P?
Tuishie hapo.
Pia. Hii ya weusi na sugu hii kuna nini? Ni kama tulivyoisoma hapa pia ama inakuwaje? Kuna line humu umeicharaza humu ya weusi na sugu.
Hiyo ilikuwa ni moja kati ya story ambazo zinakuwaga soga kwenye magroup. Unajua kwenye magroup kuna vya ukweli lakini pia kuna soga. Soga hata ile ya Rayvanny sijui inasemekana sijui sio nini yake next nini. Lakini mwisho wa siku hizo zinakuwaga soga tu.
Mnakuwa mnajaribu kuzihusisha.
Yeah. Kuzihusisha, lakini in reality wao wenyewe wanajua namna ambavyo wanaendesha mambo yao.
Sasa mimi shida yangu ni kwamba yani ndio maana pale nilivyosema tulivyoanza interview nikasema P anabakia kuwa P. Yani sijui bana, labda kwa sababu mimi nasikiliza sana because kila msanii anapokuja huwa lazima niende naye mstari kwa mstari.
Yes, na kingine sio tu kuwa unasikiliza sana, pia una, yani kwa kifupi unaweza kumsikiza mtu na ukamuelewa amesimama sehemu gani.
Sasa yeah, ndo shida yangu. Sasa ndo mimi lazima niulize sasa. Anyways, ladies and gentlemen, yote hii kama hujapata nafasi ya kuisikia basi tembelea kwenye akaunti ya P Mawenge ya Instagram pale itakupa maelekezo ya jinsi gani unaweza ukaipata kuisikia hii EP kama hujapata kuisikia na hautojutia.
But I thank God nimerekebisha michakato, Kiwalani is on my shoulders now.
Oh.
I'm taking over now. Hip hop is like an army. I'm the soldier now. Mitandaoni wakizidi post nao dili ni kwa saka moja moja tule mboga zao. Unachukia kuona vile mwana I do both flows and lyrics dope kaniko New York.
Oh.
Sangoja siku ilo na hang juu ya fuso na ride kwenye bonge la bima niko na bulldog.
Oh.
Ziba A natoka na plan B. Ta feel pain siku na niona na sign deal mindo MAWENGE Mawenge and everybody knows me.
Oh. Oh. Oi! Pia pana. Give me another verse bana. Hii imekaa sana hii. Let's go P.
Yeah. Ushanijua vile nagawa vichapo kila vagi.
Oh.
So please nigga usije peke yako bila tagi.
Oh.
Nalinda kingdom, niko macho sila lagi, nikivuja jasho kukomaza muscles bila padi. Sometimes I feel good being underrated. Nachofahamu kwenye kila ring I'm the greatest. Shusha magoliati wote chini kama David. Sishangilii waga tuna scream God I made it. Nawaamrisha mi ndo boss wa marapa and I deserve, wala sija force kuwa hapa. Make a toast to the culture, long live the hustler. Kalisha tu madogo juu ya poti ile haswa.
Oh.
Mkisha nitibua na pakaza tena, ikibidi kamata funua galagaza.
Oh.
Piteni mbali nikishagundua na wamada, ushabiki usiwafanye mkanijua zaidi ya madha. Chati ya wakali wana stay kwa juu, rhyme zangu ziko shwari sio za bei nafuu. Sidhuriki kwa kulaniwa na gays like you. Ulinzi wangu Bible and cross, safe tattoo. So hold on player, mi ndo Bomb Bronx mayor na kuchoma kani nimetoboa ozone layer.
Aya.
You know but you act like you don't know mzee. Better shut the up, we gone on air. Rhymes ziko kama reggae na dance, beba neni mimi acheni tu nibebwe na fans. Shapagawa kani nimechanganya mbege na nyasi. Zimenyoka zaidi ya uchebe wa Nash. Game imejaa mapimbi, wakirapu wanacheka. Dogo kelele nyingi kwenye traps kawa na bweka.
Oh.
Yani wamekata ringi ila wana act kawa na pesa, wanaishi kwa washikaji na wanadeka.
Aya.
Oh, Oi, oi.
Salute sana P Mawenge. Umeniacha nimekuwa speechless leo.
Yeah.
So what more can I say bwana?
Wanajua hamna haja kuongea.
Hamna kingine.
Yeah, they all know.
Thank you P for coming. Unajua moja kati ya changamoto tunazozipata sana ni marapa wakubwa kama wewe wanakikataa.
Nashukuru sana brother. Yeah.
Yaani session ya Pass Kinasa wanaikataa. Kwa hiyo ukiwaambia wanakuambia mimi nishapita hizo level, lakini naona kama kunakuwa kuna kauoga hivi.
Mtoni zinafanywa kila siku.
Mimi ndo nilikuwa nawaambia kwa nini kwa wenzetu tunawaona kila siku, mara Cam'ron amekwenda, mara sijui amekwenda
Yeah. Yes. Black Thought sijui na wanaua.
kina Black Thought wanakwenda, yeah, yani hawaogopi, yani unajua kina Big Sean wanakwenda na hao ndio wako sasa hivi wako juu sana.
Kabisa. Hey. Ndio.
Kwa nini Bongo hapa yetu ukiwa juu unakuwa kuna wengine wachache wachache tu ambao yani ni A-list ambao hawaogopi. Let's say kwa mfano Mwana FA, mara zote ukimjaribu hapa yuko poa, unajua hana shida.
Ndio. Yuko poa tu. Sawa sawa.
Of course Nikki Mbishi alikuja hapa akafanya, hakuwa na shida.
Ndio. Yeah.
Wapo lakini sio wengi, sio kwa kiwango kile, sio.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo wewe unakuwa sasa, wewe always wewe unakuwa ukija unafanya hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nikupongeze sana kwa sababu uko ready, yani kweli you are soldier ambaye yuko hivyo.
Kabisa, yani kila wakati.
So P, cha mwisho labda nini tunataraji?
Cha mwisho kwanza ni washukuru watu wote ambao wamepokea EP yangu ya simu na matukio. Ni EP yenye ngoma zinazohusiana na matukio ya simu.
Yeah.
Tuna kila mtu anatumia simu siku hizi, kwa hiyo matukio yatakuwa yanakuhusu tu. Nenda kwenye Boomplay, Audiomack, Spotify, Tidal, Amazon, YouTube, kote kuandika P Mawenge, then nikitokea fuata simu na matukio, stream hiyo EP utafurahi.
Basi tumalize na tukutane guest.
Sawa.